Ni mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na Paula. Watu wanasema kwamba Paula atakuwa amelogwa na Rayvanny, maana si kwa mapenzi haya. Sasa hivi mambo ni mazito sana, lakini sio kulogwa bana. Kapenda tu, unajua. Ndio maana mara nyingi nakuwa nasema kwamba Rayvanny na Paula sio kuachana leo, kwa sababu kwanza Rayvanny hana skendo yoyote, skendo ya kuwa anabadilisha badilisha wanawake. Ni mtu ambaye ametulia sana kwenye swala la mahusiano. Rayvanny sio mtu, kwa sababu toka mimi nimeweza kumfahamu yupo na Fahyvanny, sijawahi kusikia skendo yoyote kwamba ana mwanamke mwingine, ila tu kuna kipindi fulani ambayo iliweza kutokea ile ya mwanadada Nana, bado kwa imeposti, ilikuwa ni baada, by the way ilikuwa ni video vixen kwenye ngoma yake I Love You, na kuna ilionekana, lakini ilikuwa ni ua watu wakasema kwamba wamedate, wamefanya, wametembea wote, wamekutana kimwili vile, tumeona kinga si condom, vitu kama vile umeona, lakini hakukuwa na ukweli wowote, unaona, sababu Diamond, Rayvanny alikuja kukanusha, na baadaye alikuja kuonekana Nana ni mjamzito baada ya muda fulani, wakasema kwamba hiyo mimba itakuwa ni ya Rayvanny. Watu wakasubiri mtoto aonekane, watajua ni nani. Mwisho wa siku alikuja kuonekana mtoto na mtoto akawa baba wa mtoto akaonekana. Kwa hiyo Rayvanny ni mtu ambaye kwenye mapenzi huwa anatulia na mtu mmoja, ana stuck naye kabisa, anakuwa hana mbwembwe nyingi. Kwa Paula kampenda mshikaji na akashaona kweli hapa jamaa ana upendo wa kweli kwangu. Ndio maana mapicha picha mbwembwe kama zote haiziishi kila kukicha. Leo atafanya hiki, kesho anafanya kitu. Tunajua mpaka si bado wako huko, wako nchini Kenya, wameenda kusherehekea kwa birthday party ya Rayvanny Vanny Boy, mtu mbadi, mtu mbaya. Umeona vitu kama vile. Sasa Paula kutoka sasa kwa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti ujumbe, ameandika maneno mazuri sana kwenda kwa Rayvanny, na watu wakasema kwamba huyu Paula kuna tatizo, labda atakuwa Rayvanny kampa mahaba mazito mpaka watoto kameshachanganyikiwa. Maana sasa hivi hata tusikie tena skendo za shule, hatusikii mtoto anataka kwenda kusoma, hatusikii nini nini. Kwa hiyo inavyoonekana, huyu mtu kasha kadatisha katoto kwa watu kamechanganyikiwa na hakajui kaanzie wapi. Kamekuja kuandika ujumbe, kakaandika kwamba kakajiita, wanajiita si ni slide na nini nini, kakajiita ka slide, I love you Rayvanny, nakupenda sana Rayvanny wangu, nakupenda sana Rayvanny wangu. Watu wakasema kwamba he, jamani huyu mtoto kapewa nini? Kwamba Rayvanny umempa nini huyu mtoto? Mbona mahaba yamekolea hivi? Hata Fahyvanny hakuwa hivi, yani hata Fahyvanny hakuwahi kuwa anaandika maneno kama haya, lakini Kapaula kanafanya hivyo. Fahyvanny yeye alikuwa anawakilisha kwa njia ya interview. Ukimfanyia interview atasema kwamba sisi Watanga tuachwi, mara nini nini, haweza kaniacha. Lakini haka sasa hivi ni Insta, kwenye Insta story wapi kana posti I love you baby, I love you daddy. Hapo akamwambia nakupenda sana Rayvanny wangu. Baada ya kusema hivyo, kwamba Rayvanny umekapa nini haka toto, akasema kwamba kiki imebuma, sema nyota ya Paula inafubaa cause mtu aliye naye hana nyota. Kwamba kiki inabuma na nyota ya Paula inafubaa kwa sababu Rayvanny hana nyota. Kwa hiyo bora angekuwa na mtu ambaye ana kiki, wangeendana fresh. Wanasema kwamba Nchumali wako yuko wapi ambaye unahisi ana nyota? Wanasema kwamba Mwaisa kaisha kama Sadara. Wanasema kwamba yani Nchumali ana nyota huyo, eti Harmonize hana nyota. Anasema tunasubiri aje kwanza atoke alipo, aache kulelewa na Sadara, azima avimbe nyota, azime nyota. Okay, kwamba wanasema kwamba Rayvanny hana nyota, wanasubiri siku akiacha kulelewa akitoka WCB ndo watajua kwamba hana nyota yoyote ya mziki. Baada ya kusema hivyo naye akaja kusema kwamba mna news kweli mnavyomuita mtoto huyo, sio mtoto huyo, ni mtu mzima sasa hivi, anajua kila kitu. Kitu gani ambacho hakijui Paula mpaka mnamuita mtoto? Miaka 19 mnamuita mtoto? Hebu acheni hizo bana. Wanasema kwamba wamepooza mno, hata kapo yao kwa sasa hivi haitrendi, hata wafanye nini hatutaki kuwapa kiki na sisi. Sasa kama hutaki kuwapa kiki unakuja kucomment, maanake bado unaendelea kufurahia penzi lao. We mwenyewe ni miongoni mwa mashabiki ambaye unatamani kila kukicha waone wawili hawa wana enjoy. Huyo akaja kusema kwamba si mapenzi jamani, kwani wanapewaga nini? Wanasema kwamba labda kampa kwamba Rayvanny mbona kama vile Paula kama vile kavurugwa sana na Rayvanny. Wanasema kampa nini? Wanasema kwamba amempa mapenzi, ndio maana Mtoto kachanganyikiwa, mtoto kaelewa kipindi. Wanasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu. Okay, wanasema kwamba moto hauzimwi kwa maji. Anasema kama anachonipa mchezaji, anasema kwamba era amna kingine, kwamba kinachomfanya Paula afurahie ni pesa na sio kingine. Wanasema kwamba katoto katayeuka mwaka huu, wewe tulia tu, mapenzi mimi nayakubali sana na ninaogopa sana kitu kinaitwa mapenzi katika maisha yangu. Wanasema kwamba saa swali gani hilo aisee, kwani hujui Vanny Boy ni mwanaume kampa ndizi ya Kinyakyusa, mtoto anaenjoy sasa hivi anafurahi sana. Wanasema kwamba ko naye alibakwa kama mwenye jina lake. Anasema kwamba kamfungua vizuri sikio la tatu. Anasema acha wapendane kwanza, wanaendana baraa hadi nafurahia mwenyewe mahusiano yao, kwamba acha wapendane, wako vizuri, watu wanapenda kapo yao Rayvanny pamoja na Paula. Kwa hiyo anasema kwamba acha waenjoy maisha yao. Wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa wanaume wa WCB anasema kwamba anamfanyia mchezo mbaya huyu mtoto, ndio maana akapagawa. Rayvanny, hongera sana kwako. Anasema kwamba kampa mwogo wa chang'ombe mtoto kapagawa. Anasema kwamba mamake alisema yuko kwenye umri wa barehe, kwa hiyo mwache. Yupo kwenye umri wa barehe, kwa hiyo mwache. Atafanya vyote, atafanya kila kitu, ataonyesha kila kitu, ni kwa sababu ni umri wake. Lakini umri wa barehe Paula ameshavuka bana. Kweli miaka 19 bado kwenye barehe, kwa sababu kwa kisayansi mtoto wa kike miaka 11 na barehe 12, 13, 14, 15, 16. Sasa hapo ameshafika 19, alikuwa anatakiwa na watoto kama mama yake mwenyewe aliweza kuzaa akiwa na mtoto akiwa na miaka 17, 18. Kwa hiyo hata mtoto wake pia sio kwenye barehe tu, ameshapitiliza. Wanasema kwamba eti kampa nini, anateseka tu, anafikiri anamkomoa Rayvanny. Mbona huyu kaka halalamiki hizo I love you kila siku? Kila siku ni yeye peke yake. Sio lazima. Wanasema kwamba ukimpenda mwanaume au ukimpenda mwanamke, usitegemee kwamba utapata upendo the same kama wewe unavyompenda. Kwa mfano mimi labda mimi nampenda mdada fulani, mimi ndo kwa nisema kwamba nakupenda, na usimlazimishe kwa nini unipendi kama unavyokupenda mimi, kwa sababu tunatofautiana nafsi, tunatofautiana moyo, tunatofautiana perception, kufikiria, umeona. Kwa hiyo yeye anaweza kawa anampenda kwa sana, huyu akawa anampenda aste aste, unaona. Kwa hiyo lazima tujue hivyo vitu. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye page moja udaku, baada ya kuwa amemposti ujumbe wa Paula, anamwambia kwamba I love you, nakupenda sana Rayvanny, na kuwa ameposti kule kwenye Insta story yake, na watu wakasema kwamba Rayvanny company ni mtoto kampagawisha sana, mtoto kashavurugika akili, haielewi moja wala mbili. Unaona maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.